Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo la Ghassani, gumzo letu maalum hili na Sheikh Ponda Issa Ponda. Tulianza wiki iliyopita na tumesema kwamba tutafanya mazungumzo kadhaa au vipindi kadhaa ambavyo ndani yake tutatathmini miongo miwili ya sheria ya ugaidi nchini Tanzania na athari yake hasa kwa jamii ya Waislamu mahsusi kabisa ambayo Sheikh Ponda anaiwakilisha. Sheikh Ponda, karibu sana kwenye gumzo letu hili kwa mara nyingine.
Nashukuru sana Brother Ghassani kwa kukutana kwa mara ya pili tena baada ya juma lililopita.
Asante. Jazakallah.
Nashukuru sana.
Asante. Kabla hatujaanza kipindi chetu, labda nikuulize kwamba baina ya juma hili ambalo tumezungumza mara ya mwisho mpaka leo tunazungumza, je, kuna tukio au tuseme mikasa, matukio, yani yote ambayo limetokezea lile ambalo linahusiana na muktadha wa mazungumzo yetu? Maanake tunatathmini namna ambavyo sheria ya ugaidi imekuwa ikitekelezwa na vipi imekuwa na athari kwa jamii ya Watanzania na mahususi kabisa kwa sababu wewe unawakilisha jamii ya Waislamu kwa jamii yako ya Waislamu hapo nchini Tanzania. Kwa nchi ndani ya kile ambacho kimetokezea.
Nitumie fursa hii kueleza tu kwamba hii ajenda ambayo tunajadili ya usalama wa raia na kutekwa kwa raia ni jambo kubwa kwa hapa kwetu Tanzania, na ni jambo ambalo kila siku tutakuwa na ushahidi mkubwa juu ya tukio hili, juu ya jambo hili tunazungumza. Na hivi ninavyokueleza ni juzi tu Ijumaa limetokea tukio kubwa sana hapa nchini kwetu, na nafikiri hilo ndo tulijadili zaidi leo, ambalo ni tukio la kutekwa mtu na baada ya kutekwa ameuawa, na hivi tunavyozungumza yuko mochwari katika hospitali ya Mwananyamala, familia iko pale wanafanya postmortem na madaktari ili hatimaye wapewe huo mwili kwa ajili ya kwenda kuzika mjini Tanga. Kwa hivyo ni ajenda kubwa tunazungumza juu ya swala la usalama wa raia, kutekwa kwa raia na kupoteza maisha.
Lakini kabla yote, je, Sheikh Ponda, ni kwamba moja kwa moja tukio hili ambalo utalizungumzia hizi hapa lina uhusiano wa muktadha wetu wa tathmini ya sheria ya ugaidi? Nadhani yale yana mshikano.
Mshikano upo kwa sababu swala baada ya kuletwa hii sheria ya ugaidi, hii ndo athari yake ndo hiyo imekuwa ni kutekwa watu hovyo, kwa sababu hii sheria iliambatana na kuunda vikosi, lakini iliambatana na kubomoa mfumo wa nidhamu uliojengwa na sheria zingine, ambapo mtu ili akamatwe basi kulikuwa kuna procedure ambazo zinatakiwa kufuatwa na vyombo vya usalama. Sheria ya ugaidi ilikuja kuondoa zile taratibu, ikaweka uholela, kwa maana kwamba yani vyombo vya usalama vinaweza vikamkamata raia kwa namna vinavyotaka na visiulizwe. Sheria ikatamka vile vile kwamba ni kwamba vyombo vile vya usalama vinaweza vikamuua raia, na baada ya kumuua vikatoa maelezo tu kwamba huyu mtu tumemuua kwa sababu ni gaidi. Sasa haya matukio ya kutekwa ni zao la ile sheria. Kwa hiyo matukio mengi yanatoka hapa nchini kwa sababu huo holela ulijengwa kiasi kwamba yani vyombo vile vinaweza kufanya chochote kile kwa raia.
Naam. Asante Sheikh Ponda. Sasa tuje katika hili tukio ambalo unasema kwamba limetokea na saa hizi wazee au ndugu jamaa familia wapo, wakati tunarekodi kipindi hiki, wapo hospitali ya Mwananyamala kusubiri maiti ya ndugu yao wakati inafanyia uchunguzi na mamlaka. Ni tukio gani, mtu gani ambaye anahusika ambao unazungumzia hapa Sheikh Ponda?
Yeah, jana siku ya Ijumaa kwenye mida ya alasiri basi la tashrifu ambalo lilikuwa linatoka Dar es Salaam kuelekea Tanga lilipofika katika eneo la Kibo Complex Tegeta, gari za kiraia kadhaa zilisimama, ziliweka block, zilisimamisha kuzuia ile gari mbele yao, na baadaye kwenye zile gari za kiraia walitoka watu ambao walikuwa na silaha na waliovaa nguo za kiraia wakaingia kwenye gari, kwenye basi la tashrifu, na baada ya kuingia ndani walimkamata brother Ali Mohamed Kibao, wakajitambulisha kwamba wao ni watu wa usalama, wakamchukua mbele za watu, wakatoka naye wakiwa wamebeba silaha na wakaingia naye kwenye gari wakaondoka naye.
Basi ondoka hali ya kwa Mohamed amezuiliwa, amechukuliwa. Lakini baadaye familia ikaripoti polisi kwa maana ya juzi jana. Waliporipoti polisi Oysterbay wakapewa hati ya kuripoti polisi. Wakarejea nyumbani. Leo usiku wakapigiwa simu na RCO wa kituo cha Oysterbay, wakaambiwa kwamba kuna mwili umeokotwa ndugu yao eneo la Kawe. Kwa hivyo huko hospitali ya Muhimbili mwili umeokotwa wa raia wao hawajui ni nani, umeokotwa na umewekwa hospitali ya Muhimbili. Kwa hivyo wanaombwa wewe kama wanafamilia, hebu uende waka ule mwili kama inawezekana kwa ni mwili wao zao.
Wakautambua.
Kwa hivyo familia ikenda, baada ya kufika pale familia ikamtambua kwamba huyu ni ndugu yetu ambaye ndio taarifa tulizokuwa nazo jana, tuliripoti polisi na baadaye tukapewa hati ya kuthibitisha kwamba tumeripoti na huyu ndo ndugu yetu. Baada ya hapo ndipo ambapo sasa walipotoa taarifa kwa watu wengine na sisi tukazijua vile vile, na mimi kwa sababu nilikuwa najua nitafanya kipindi hiki, nikaona ni njia mojawapo tutatumia fursa hii pia kulizungumza jambo hili na kupaza sauti juu ya tukio hili. Kwa hivyo hili ndio tukio ambalo tunazungumza hivi tunapozungumza. Watu wa familia pamoja na vyombo vya usalama na madaktari wako katika hospitali ya Mwananyamala wanafanya postmortem, wanafanya uchunguzi juu ya mwili yule marehemu, na baada ya hapo mwili utachukuliwa utakwenda kuzikwa. Kwa hivyo hili ni tukio lililotokea juzi ambalo ni katika yale ambayo tumeanza kuyazungumza katika juma lililopita, tukio zito sana.
Naam, Ali Mohamed Kibao, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na yeye ni nani huyu? Labda kidogo kupata kama unamjua zaidi, ya jina lake.
Ali Mohamed Kibao ni mwananchi ambaye amekuwa akishiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii. Katika siasa amewahi kuwa ni moja katika wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye alihama Chama cha Mapinduzi akahamia chama cha NCCR Mageuzi, na sasa hivi alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mpaka anakamatwa hiyo, mpaka anatekwa hiyo juzi, alikuwa ni mwanachama wa chama cha Chadema, lakini ni raia wa kawaida, na kwa mujibu wa maelezo ya familia yao ni mtu ambaye hajawahi kuwa na matukio yote yale ya dhidi labda pengine ya katika jamii ambayo yanamfanya aonekane kwamba ni mtu threat, ni mtu hatari, ni mtu ambaye ni wa kawaida kabisa wanavyomfahamu watu wa familia na watu na baadhi ya watu wengine ambao wanaishi nao. Kwa hivyo ni mtu wa kawaida, ni mtu wa kawaida na sio shiriki.
Baada baina ya juzi alipokamatwa na leo maiti yake imeonekana, hapa katikati kulikuwa na taarifa yoyote ile kutoka mamlaka za nchi kusema kwamba tumemkamata mtu fulani au mshukiwa fulani katika pahala fulani akiwa tukimshuku jambo hili au kama hivyo? Maanake umesema kwamba gari basi za sherifu lilivamiwa na gari za kiraia, wakatoka watu wenye silaha wajitambua maafisa wa usalama wakamchukua Ali wakatoka naye, na baadaye maiti imeonekana usiku wa kuamkia leo. Baina ya kipindi hiki ni zaidi ya masaa 48 tangu amekamatwa mara ya mwanzo mpaka maiti yake imeonekana. Je, palikuwa na taarifa yote ile kutoka mamlaka kwamba kuna mtu ambaye ameshikiliwa?
Hakuna hilo jambo kwa sababu katika matukio haya, yani hilo ndo katika mambo ambayo yamekuwa yanashangaza zaidi, kwa sababu yani hivi vikosi vinateka watu ya haviulizwi, ni kama vile utafikiri vimepewa baraka maana yake, kwa sababu wanafanya hii kazi ya utekaji ni mchana kweupe kabisa, au hata kama ni usiku. Ni vikosi ambavyo vinakwenda vinateka watu na vinachukua watu na watu wanapotea, huwa hakuna ripoti yoyote ambayo inatolewa juu ya tukio hili. Kwa hivyo hatutarajii kwamba kungekuwa kuna ripoti yoyote ile au tamko ambalo linatolewa katika tukio hili la jana mpaka leo, na ukizingatia kwamba ni muda mfupi sana, hakuna watu waliweza kutoa ripoti, ni watu wa familia tu, lakini kwa vyombo vya usalama hatuoni kama kuna kitu ambacho
Naam. Haya basi, angalau maana tulisema kwamba kuanzia sasa tutakuwa tunajaribu kuangalia matukio, watu, mahala, muda na vitu kama hivyo, ili kuweza kuielezea hadithi wanavyosema Waingereza tangible, ikawa ya kuweza kushikika, kuonekana katika macho ya mtu kwamba hadithi hizi za kubuni tu Ni majina yapo, ni watu wapo, ni roho zipo, nafsi zipo na jamii zinahusika na watu halisi. Kwa hivyo huu leo ushakuwa ni mfano mmoja katika mifano ambayo nilisema tukusanyie hapa kuizungumzia angalau miwili mitatu, tuelezee mazingira ambayo mifano hii imetokezea, hatua ambazo zimechukuliwa, watu ambao wamehusika na kadha wa kadha. Ya la mwanzo ambalo limekuja haraka haraka ni ile ambayo limetokezea saa hizi, ndio kwanza maiti, wanaposema Waswahili maiti mbichi, iko mochwari, hata haijafanyiwa, hata haijazikwa bado, ya Ali Mohamed Kibao, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na tuje sasa katika matukio mengine Sheikh Ponda ambayo yanaelezea maudhui yetu ya kuitathmini namna ambavyo sheria itwayo ya ugaidi, ya kupambana na ugaidi nchini Tanzania imekuwa na michomo na machungu mengi ya kimya kimya ya jamii, hasa kama tulivyosema jamii yako ya Waislamu ambayo tangu mwanzo ulikuwa umesema kwamba imelengwa mahususi kabisa na sheria yenyewe.
Matukio ni mengi sana, na kwa kweli mimi tukio ambalo nilikuwa nimehisi kwamba kwa leo tungelijadili kwa kina ni hili hapa, kwa sababu tukio bichi sana ambalo lina mguso mkubwa sana, na ni tukio ambalo tumetoka kuyazungumza haya mambo wiki iliyopita tu.
Naam. Naam.
Yani na tukapaza sauti juu ya matukio haya, lakini utafiti kama vile utafiti ni majibu ya kuonyesha kwamba yani sisi yani hatujali au watekaji kama hawajali na wanaweza kufanya chochote. Tumezungumza sana wiki iliyopita na tuka na of course kipindi kama hiki kinasikilizwa, kinawafikia watu mbalimbali na nini na nini, ni kama majibu ambayo yanaendelea pale, lakini ukweli kwamba haya matukio ni mengi sana na yapo, na kama tulivyosema kwamba kipindi hiki tuendelee kuyazungumza kwa sababu wacha haya ambayo ni mapya, lakini ile ripoti yetu ina mjadala mkubwa na ambayo tunaweza kuendelea kujadili kwa sababu kuna vitu vingi vya kuweza kufanya uchunguzi kwenye ile ripoti, alafu tuviangalie na tuweze kuvizungumza. Kwa hivyo niseme kwamba pamoja na tukio hili, lakini wapo watu wengi wamekamatwa, na kwa upande wa Waislamu wengi wao wanakuwa ni maimamu, ni walimu wa madrasa, ni mashehe na ni watu wale ambao tunaweza kusema wameonekana kwamba wanafanya juhudi mbalimbali, watu ambao wamekuwa wakiendesha yale mambo yenye maslahi na jamii.
Naam.
Yaani ule utekaji wenyewe sio kwamba ni utekaji wa kiholela, sio kwamba wanaotekwa labda ni watu wale Waislamu walevi, Waislamu lakini wanaotekwa ni watu maalum ambao watu wenye athari kubwa katika jamii, wakiwemo
Ulitumia msamiati wa utekaji wa kimkakati, yani wanakamata
yani hiyo ndo hicho ndo kitu ambacho watu walitakiwa wajue kwamba utekaji sio wa kiholela.
Naam.
Yaani hawamteki tu mtu wa kawaida, wanateka watu ambao ni potential, watu ambao wana maslahi. Unaona, ukiteka walimu wa madrasa maana yake ni kwamba wewe unazuia mambo ya msingi ya kukua kwa ile imani yenyewe. Unapoteka imamu wa msikiti, vile vile unapomteka shekhe, unamteka kiongozi ambaye anatoa huduma, na huu utekaji wa namna hii, na wasomi wengi tu wametekwa na athari yake ni kubwa sana. Kwa mfano, katika baadhi ya wasomi ambao waliotekwa, wengine walikuwa wanasoma shahada zao chuo kikuu, vijana wa Kiislamu walipokuwa kwa gerezani kule, waliomba basi, pamoja kwamba tuko gerezani, lakini tunataka tuendelee kusoma, wakakataliwa kusoma, pamoja na kwamba fursa hiyo kwa mujibu wa sheria inaruhusiwa, mfungwa anaruhusiwa kusoma. Yaani nataka kukuonyesha kwamba ule utekaji ni utekaji wa kimkakati, kwamba watu hawa waliendelea kufanyiwa dhulma hata wakiwa ndani ya mikono ya serikali, hata zile haki za msingi zingine walizopaswa wazipate hawakuzipata. Kwa hivyo hili jambo ni jambo zito na jambo ambalo kwa kweli hatutarajia, tusingependa kuliona linatokea hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini nafikiri Brother Ghassani, kwenye tukio hili la juzi kuna mambo ambayo ni lazima tuyaangalie kwa kina sana, kwa sababu katika hii hali inayoendelea, maana tafsiri yake inataka kuonyesha kwamba serikali kama vile imeshindwa kulinda raia, kwa sababu kama kwenye nchi watu wanatekwa, kama kwenye nchi kuna vikosi vipo pale, na hivi vikosi hakuna ambaye anaweza kavizuia, vinateka watu, vikosi ambavyo vina silaha.
Naam.
Wale watu wameingia na silaha kwenye mabasi mle, wamekuja na magari mchana kweupe, wanachukua mtu wanaondoka naye. Hii maana yake tafsiri yake kwamba serikali inashindwa kuwalinda raia.
Je, naam.
Lakini jambo lingine ni kwamba Ni kuonyesha ni ule ukatili, unyama unaonyeshwa pale, kwa sababu kwa mfano huyu maiti aliokotwa jana baada ya kuuawa, yani amekutwa ameharibiwa uso kwa kiwango kikubwa sana, yani uso wake umemwagiwa labda inahisiwa pengine zikana ikawa labda ni tindikali au kitu gani, lakini kuiharibu ile uso, ule uso, yani hawa watekaji yani wanajaribu kuonyesha ile hali ambayo ni unyama wa hali ya juu. Chukua mtu pia wanamharibu, maana yake wanamharibu ile mtu, wanamtesa mateso hali ya juu kabisa. Hii ni hali ya unyama sana. Sasa tusingetarajia katika taifa huru la leo, katika nchi kama hii, ifike mahala kwamba huru ndani ya serikali huru, yani watu wanaweza kufanyiwa matendo kama haya, matendo ambayo hata wakoloni walikuwa hawafanyi yanafanywa Tanzania. Na ndio maana tunajaribu kupaza sauti, tunamuomba mheshimiwa aseme, rais wetu aseme, kwa sababu sisi tunaamini kwamba uhai ni jambo kubwa. Uhai sio jambo dogo la kukaliwa kimya. Kama watu wanatekwa, raia wako wanatekwa, wanauawa, wanateswa, matendo haya yanapoteza imani ya wananchi kwa serikali. Haya yanaharibu taswira ya taifa katika mataifa mengine. Haya matendo haya yanaondoa imani kwa wananchi, kwa serikali yao. Haya matendo yanaondoa imani. Wananchi inapofika mahala ikawa wanauawa baba zao, wanauawa mama zao, ndugu zao wanauawa, mtu hana uhakika kwamba kesho atamka salama. Mtu anasafiri kwenye basi, anatekwa, anachukuliwa ndani ya basi, kesho anatupwa, na inakuja ripoti kwamba kakoteni maiti iko mahala fulani. Serikali iko kimya. Yaani kiongozi haoni kwamba haya ni mambo ya kusemewa. Kubwa litakuwa ni lipi sasa? Kama uhai wa raia sio jambo kubwa, kubwa ni lipi?
Kubwa ni
Watu wanatekwa idadi kubwa kabisa. Watu wanafanyiwa unyama, maiti ya mtu inatekwa, alafu mtu anauawa, anachunwa uso, anatiwa kwenye viroba, watu wanatupwa jalalani. Sisi tunaongoza nini? Lengo letu la kukaa pale kwenye madaraka ni nini sasa? Na wengine wana dini, wengine Waislamu. Matukio kama haya, sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais aseme, azungumze, wananchi wajue hiki kinachoendelea ni nini katika nchi yake. Wananchi wanatekwa, wanauawa. Rais sema, waeleze wananchi kwamba kinachoendelea hapa ni kitu gani.
lakini ikiwa rekodi zangu zipo sawa, Sheikh Ponda, angalau ndani ya kipindi cha wiki mbili tatu zilizopita nyuma, tayari polisi ilitoa kauli kuhusu matukio hayo yanayoendelea. Nadhani pia na waziri wa mambo ya ndani akatoa kauli, na wao walihusisha na mambo matatu. Kuna visa vya mapenzi, wivu wa maana hiyo, kuna visasi na kuna imani za kishirikina, katika mfano ambao walitoa. Bila shaka haukuwepo mfano wa huu wa leo wa Ali Mohamed Kibao, lakini walitoa mifano ya aina hiyo kwamba kuna watu ambao wanapotezwa, watu ambao wanauawa katika mifano ya ushirikina, visa vya mapenzi wa manawivu pamoja na masuala ya visasi. Kwa hivyo tuseme angalau kuna kauli imetoka ya serikali ndani ya kipindi hiki, wiki tatu, mwezi mmoja tunakwenda nao kuhusiana na matukio ya aina hii, lakini katika mwelekeo mwingine. Hamtosheki kwamba serikali imesema?
Mheshimiwa Ghassani, Rais aliunda tume, aliunda chombo inaitwa Tume ya Haki Jinai. Ile tume iliwahoji watu mbalimbali. Miongoni mwa waliohojiwa ni pamoja na hao waliotoa hizo kauli. Alafu imetoa ripoti ile. Katika ile ripoti hayo wanayosema hamna. Yaani kama ingelikuwa kwamba watu waliopotea, miongoni mwa sababu za watu kupotea ni hizo walizotoa wao, hayo wangekuwa wameyasema kule kwenye ile tume ya rais na yangeonekana kwenye ripoti. Lakini hayo wanayosema wao ni tofauti na ripoti. Wao hawezi kuwa na nani kulikoni utafiti, hawezi kuwa kweli kulikoni utafiti uliofanywa na mamlaka iliyoundwa na rais. Ile mamlaka iliyoundwa na rais imetoa taarifa za upoteaji wa wananchi, sio hizo wanazosema wao. Hakuna nukta hata moja ya mapenzi, wala hakuna nukta zote walizozungumza kwenye ripoti ile ya rais, hakuna. Wao wamesema kabisa kwamba miongoni mwa sababu za watu kupotea ni kuundwa kwa vyombo vingi vya ukamataji wa raia kwa kiwango ambacho Polisi wenyewe hawajui kama kuna vyombo vingine vinavyokamata, hawajui kama kuna raia amekamatwa, hawajui mahabusu ziko wapi. Ripoti imeonyesha miongoni mwa sababu ni hizo. Kwa nini hiyo hawasemi? Mapenzi gani unaweza? Kwenye ripoti yetu sisi tumeweka watu zaidi ya 200 wamepotea. Hawa wote walikuwa wamepotea kwa sababu ya mapenzi. Kama ni hivyo, kwa wale watu hao watu mapenzi mbona hawajakamatwa? Sasa tungeona idadi kubwa, maana hao watu mapenzi wanasababisha vifo, kwa nini wasikamatwe? Si wangekamatwa kama watuhumiwa? Watu mapenzi, vifo mapenzi mnaweza vikaua watu mamia ya watu. Lakini sasa sio hivyo tu, bungeni imeripotiwa miaka michache iliyopita, imeripotiwa watu ambao walikwenda kuchukuliwa na vyombo vya usalama na jeshi la polisi. Hiyo ripoti iko kwenye ile nani yetu sisi tulioandika sisi. Ipo kwenye ile, hiyo ripoti ipo ya watu waliochukuliwa na vyombo vya usalama na polisi. Hili limezungumzwa bungeni, sio tunazungumza sisi. Hao mpaka leo hawapo. Wale nao ilikuwa ni mambo ya mapenzi. Waeleze na wale wako wapi sasa? Si waliwachukua wao na ambao mpaka leo hawapo, kina mama, watu wazima, wazee, mashehe wameripotiwa. Hii ni taarifa imetolewa kwenye mamlaka bungeni, imethibitishwa kwamba vyombo vya usalama vimechukua watu. Hao watu waliochukuliwa mpaka leo hawajulikani wako wapi. Sasa hiyo ripoti wanatoa wao ya vifo hivyo kwamba kuna watu wametekwa kwa sababu za mapenzi, hiyo ripoti wamepata kwa utafiti gani? Hiyo wanasema wenyewe tu, si walihojiwa na idara ya usalama na nani na tume ya rais? Mbona hayo mambo hayaonekani kwenye ripoti ile? Kwa hivyo hiyo ndio inazidi kuwavunja watu moyo na inazidi kutia mashaka juu yao wenyewe wanapotoa taarifa nyepesi kabisa, haifanani na ukweli, haifanani na mazingira. Hiyo taarifa ndio inapelekea kuwafanya wao raia, wananchi wazidi kuwatilia mashaka juu ya haya yanaendelea. Mambo makubwa haya, sio mambo mepesi. Unadhani familia leo hii ya Kibao ikoje? Baba yao katekwa, alafu ameuawa. Hebu jaribu kukaa wewe kwenye ile nafasi ya ile familia uone hali ikoje. Yaani kama ni wewe ndio baba yako ametekwa juzi, alafu ametekwa, baada ya kutekwa kauawa, kachunwa uso, unafikiria hali yako itakuwaje? Sio mambo madogo tu, afu unaweza kutoa majibu kiurahisi tu. Hiyo ni taarifa ambayo ni dhaifu sana. Takiwa uone jambo pesi kiasi hicho.
Naam, tupo katika mjadala mahsusi wa sheria ya ugaidi, matumizi yake yalipokuwa yanaandamaneni hasa jamii ya Waislamu nchini Tanzania na hasara ambayo imepatikana, na kama ambavyo umezungumza tangu mwanzoni kwamba kumekuwa na ukamataji wa kimkakati, kumekuwa na upotezaji wa watu kimkakati, wa watu ambao wanakuwa na majina, sema wana nafasi na hadhi, na hata kama ni wana familia tu wanavyozungumza Bwana Ali Mohamed Kibao ambaye hata kama ni baba tu wa kawaida mtoto wake, bado hatuwezi kusema kwamba hana uzito. Kila binadamu ana uzito, kila roho ina thamani yake. Swali langu ambalo nataka tulijadili hasa Sheikh Ponda, pamoja na kuangalia mifano mingine ya matukio ambayo unayo kama utakuwa unayo, lakini pia ni kuangalia kuhusu namna ambavyo katika manake nyinyi jamii ya Waislamu mnakuwa mnachukua hatua gani yanapotokea matukio kama haya. Najua wewe mwenyewe ni katika wahanga ambao umepigwa risasi, umekamatwa, umefungwa, umenini, lakini sitokujua kwa ujumla wenu kama jamii ya Waislamu na kama mnaamini kwamba mna lengo kwa makusudi kabisa, mmechukua hatua gani binafsi?
Sisi tumechukua hatua nyingi sana na za msingi sana.
Naam.
Yaani kwanza ilipoletwa ile sheria ya ugaidi, sisi tuliandikia mamlaka kuonyesha ile sheria kasoro zilizopo, tukaonyesha sheria hii inapingana na sheria zingine, kwa sababu ile sheria inapingana hata na katiba ya nchi. Maana kuna vifungu vinaonyesha kwamba endapo kifungu cha sheria ya ugaidi kitagongana na sheria iliyopo nyingine yote, basi itachukuliwa ile sheria ya ugaidi. Hii ni kinyume kabisa na katiba ya nchi. Lakini swala zima la kuruhusu kwamba mtu anaweza kauawa, hili ni kinyume na katiba za nchi. Kupora mali, kwamba mtu mali yake inaweza kachukuliwa bila ya kufikishwa mahakamani, hili ni kinyume kabisa na katiba ya nchi. Sisi tulichukua hatua nyingi, tuliandikia mamlaka, tukafanya makongamano na tukaenda kupeleka ushawishi kwa wabunge, na bahati nzuri wabunge wakazungumza hili jambo bungeni. Lakini hatua zote hizi hazikuzingatiwa. Matokeo yake ni kwamba watu wameanza kukamatwa na mateso makubwa yanaendelea. Sasa sisi tumekuwa tunashauri mara nyingi, tumekuwa tukizungumza na serikali na kuishauri na kuzungumza nayo. Hatua hizi tumezichukua kwa muda mrefu, lakini katika ile, pamoja na kwamba mnachukua hatua za za kujaribu kuzungumza na serikali kuonyesha ule udhaifu na kuzionyesha mamlaka zingine, lakini pia tumekuwa tunachukua zile hatua za kujisaidia wenyewe, ambapo mpaka sasa hatua za kujisaidia wenyewe ni kujaribu kwenda mahakamani kwenda kuwatetea watu ambao wamekuwa baadhi yao wamekuwa wanasalimika, kwa sababu hao watu wanaokamatwa mara nyingi wanakuwa na makundi, wanagawanywa mara mbili. Kuna wanaopotezwa moja kwa moja, wanakamatwa pamoja, lakini kuna wanaopotezwa ambao mpaka leo hawajulikani wako wapi. Lakini kuna wale ambao sasa wanachukuliwa wanapelekwa jela na wanakaa muda mrefu na wanapewa kesi za muda mrefu wakiwepo gerezani. Sasa hawa ambao waliopotea tunafanya juhudi mbalimbali za kujaribu kufuatilizia kujua wako wapi, na ili tukijua wako wapi basi tujue namna gani ya kuweza kuwashughulikia. Lakini wale ambao tayari wamechukuliwa wamepelekwa mahakamani, hawa tumekuwa tunawahudumia kwa namna mbili. Huduma ya kwanza ni kwamba tunapeleka mawakili mahakamani na tunawatetea hawa na tumekuwa tunafanya hivyo kwa zaidi ya miaka 10, na alhamdulillah katika hiyo kufanya huo utetezi wako sehemu wamefungwa, lakini kuna wengi pia tumefanikiwa kuweza kuwafanya watoke katika mahakama. Kwa hivyo kuna hatua zile ambazo ni za kujaribu kuongea na vyombo vya dola, kujaribu kuonyesha jambo hili lilivyokuwa ni jambo liko kinyume na haki za binadamu, lakini kuna ile kwamba wakati huo watu wanafanyiwa haya, tunajaribu kuangalia na sisi wenyewe tunajisaidia namna gani katika haya ambayo yanaendelea. Lakini lingine ni kupaza sauti kwa ujumla, kama ambavyo tunavyosema, kutumia majukwaa mbalimbali. Mwaka 2020 tulisimama kwenye majukwaa ya kisiasa kwa sababu ni wakati mzuri wa kuweza kueleza kile kinachoendelea au hali ya nchi yetu. Tulisimama na tukazungumza, na of course katika yale majukwaa tulisimama sisi, ndio jambo hili la utekaji limezungumzwa zaidi, yani kulikuwa ni mahala pengine popote pale katika kipindi kilichopita. Kwa hivyo kuna hatua nyingi nyingi ambazo tunazochukua katika swala hili ambalo lililopo sasa hivi la utekaji na mauaji ambayo yanaendelea.
Naam. Naam. Au kitu kimoja Sheikh Ponda, labda ambacho wengine wangeweza kuhoji ni kwamba tuseme inayotekelezwa kweli ni sheria, hata kama ni sheria ambayo sheria nzuri, kitu kingine, lakini ni sheria ambayo ipo katika. Na upande mwingine ni kwamba Tanzania ndani ya kuna wakati angalau kuna shambulizi moja ambalo limefanyika kwenye ubalozi wa Marekani ambao lilitambuliwa kwamba ni shambulizi la kigaidi. Baada ya hapo hatujawahi kupata au vinginevyo tutaniambia wewe ikiwa kuna wakati ambapo kuna mashambulizi mengine ambayo yametajwa kwamba yanahusishwa na ugaidi ambao umefanywa na jamii au na watu kutoka Tanzania. Nataka kujua kwamba je, matumizi ya sheria hii, kutumia sheria hii kunatengeneza zaidi hisia za watu kuelekea upande ambao sheria inapinga. Nakusudia kusema kwamba sheria ipo kwa ajili ya kuzuia ugaidi, lakini hivi ambavyo unanieleza ni kama kwamba napata picha kwamba inawafanya watu wawe sugu au iwaelekeze zaidi katika huo ugaidi wenyewe kulikoni kuwaondoa kwenye ugaidi.
Mimi niseme kitu kimoja tu kwamba yani ukiangalia sheria imetungwa, imeletwa, alafu inatekelezwa, kwa maana kwamba ilionekana kwamba kuna tatizo la ugaidi, kwa hivyo ikatungwa sheria ili ije iondoe tatizo la ugaidi. Lakini ukiangalia sasa, yani yale matukio yenyewe yanasema ya kigaidi ambayo yanaleta madhara kwenye jamii, si ndio? Yani yale matukio ni kwamba huyaoni, lakini matukio yanaonekana sasa ni yale ya wale wanaotumia sheria kuzuia ugaidi, ambayo hayo sasa yanaleta madhara makubwa zaidi kuliko ni ule ugaidi wenyewe. Yani baada ya sheria kuletwa, kwa maana kwamba kuna ugaidi, matukio ya kigaidi hakuna. Lakini sasa katika hiyo sheria yenyewe, kuwepo kwa sheria, hao waliopewa kusimamia hiyo sheria wenyewe wanafanya matukio ambayo yenye madhara makubwa kwenye jamii kulikoni hayo matukio ya kigaidi. Kwa mfano leo hii tukiacha ile tukio la Marekani, hakuna matukio ambayo yanazungumzwa kwamba kuna watu wamefika pale wamelipua mahala wamefanya nini, hakuna. Ambapo ile tukio ndio ilikuwa inaonekana kama ndio shinikizo, sababu actually ile sheria ya ugaidi ni shinikizo kutoka nje, ni sheria ya Marekani ambayo ametengeneza ule mswada na anazilazimisha nchi zipitishe ule mswada kama sheria. Ili limezungumzwa na sio tumezungumza sisi, limezungumzwa bungeni, watu wamefafanua kuonyesha kwamba hii sheria imetoka Marekani, na hapa kwetu ilionekana pengine sababu ni ule ulipuaji bomu. Sasa Madhara ya sheria, madhara ya wasimamizi yanayotokana na wasimamizi wa hiyo sheria ni makubwa zaidi kuliko ni matukio ya kigaidi. Matukio ya kigaidi, sisi ndio tunaishi mtaani huko. Ni raia, mtaa gani unapita huko unaambiwa kuna magaidi wameua watu? Mtaa gani unapita huko unaambiwa kwamba kuna magaidi wamelipua? Hakuna. Lakini watu waliojazana magerezani kibao wameshtakiwa kwa ugaidi. Sasa hawa ugaidi wanafanya wapi? Yaani ule hawa watu wamewekwa gerezani, wengine wamepotezwa, wengine na kadhalika, wamejazwa kule. Lakini tukio lenyewe halipo. Kwa hivyo sheria imeletwa kuzuia ugaidi, lakini sheria yenyewe imezidisha matatizo makubwa zaidi.
Wangehoji Sheikh Ponda waungaji mkono wa haya yanayotokezea utekelezaji wa sheria hiyo kwamba naam, ni kwa sababu tumewakamata, tumewazuia, kwa hivyo hatukuwasubiri wautekeleze ugaidi, wautende ugaidi, tumeweza kuwadhibiti kabla, na ndio tunawadhibiti hivi kabla, ndio maana huoni hayo matukio ya kigaidi. Unasemaje kuhusu hilo?
Nchi ina mfumo, yani mfumo wa nchi uliowekwa ni kwamba wao kama watu wa usalama, sheria inawataka wafanye uchunguzi.
Mm-hmm.
Wakishafanya uchunguzi, wanamkamata mtu, aidha ameshafanya tukio au kabla hajafanya tukio. Wakimkamata wao wanatakiwa yule mtu wampeleke mahakamani ili wakathibitishe lile jambo. Sasa kama ni kweli kwamba wenyewe wamewakamata ili wasifanye matukio ya ugaidi, maana wana uhakika kwamba wale watu walitaka kufanya au walifanya. Sasa kwa nini wanakaa miaka 10? Maana sasa wewe ulimzuia asifanye ugaidi au wewe ndio unafanya ugaidi? Yaani raia ambaye yani unamchukua mtu unamtoa kwenye familia alafu unakaa naye jela miaka 10 alafu huna ushahidi. Yaani na wanakwenda Marekani siku za mention siku zile za kutajwa shauri wanakwenda pale katika Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Jaji, bado tunaendelea kutafuta ushahidi. Sasa unaendelea kutafuta ushahidi, wewe ulimkamataje huyu mtu? Alafu unasema kwamba tulifanikiwa kuwazuia. Kama ulifanikiwa kuwazuia kwamba ulitaka kufanya ugaidi, si ndio ina maana una ushahidi? Kama una ushahidi, si ndio ulitakiwa upeleke mahakamani? Kwa hivyo unaona ile hoja yenyewe jinsi inavyoanguka, inapokuwa ni hoja ambayo sio ya kweli, ni hoja dhaifu sana. Wewe kama ni kweli kwamba ulitaka kufanya ugaidi, nchi ina utaratibu. Ukimkamata mtu unampeleka mahakamani, unakwenda kuthibitisha kwamba mtu huyu kweli anataka kufanya uovu. Na ndio maana unaona wenzetu wameweka muda mfupi sana.
Lakini umesema tangu mwanzo Sheikh Ponda, katika miongoni mwa ukosoaji wako wa sheria yenyewe unasema ni sheria ambayo imekiuka hata sheria zenyewe nyingine katika nchi, imekiuka katiba yenyewe, imekiuka haki za watu kwa faragha, imekiuka haki za ulinzi wa maisha, imekiuka haki za umiliki wa mali, imekiuka kila ambacho kingeambiwa kinamaanisha sanctity ya utukufu na utakatifu maisha na roho na mali na kila kitu. Kwa hivyo wanapoitekeleza Sheikh Ponda sheria yenyewe ambayo mbaya ilivyo, wanapoitekeleza bado wanatekeleza sheria. Wanapomkamata mtu asimpeleke mahakamani, na kupeleka mtu waka kama wao ndio wanatekeleza. Maana umeshasema tangu mwanzo kwamba serikali haikiri kwamba nimemkamata fulani, vyombo havisemi kwamba tunamfuatilia mtu fulani, lakini tu mtu anatoweka, au kama hivyo Ali Mohamed Kibano kachukuliwa kwenye basi na watu ambao wanajitambulisha kwamba watu wa usalama, wenye magari, wenye silaha, wenye kila nyenzo ambazo tunaambiwa hizi nyenzo ambazo ukiziona unaitambua dola kwamba hii ni dola, lakini hakuna maneno kauli kutoka kwa dola. Baadaye Ali Kibano maiti yake iko jalalani, mwili wake, uso wake umeharibiwa, na haya ndio matokeo yake, hii ndio hatima yake. Lakini umeshasema kwamba ni sheria ambayo tangu awali Sheikh Ponda umesema haina usheria, manake imekataa, imekwenda nje ya katiba, imekwenda nje ya kila kitu. Kwa hivyo labda hoja yao watasema kwamba hao ambao wanaitetea kwamba naam, ndivyo sheria ilivyo.
Ndio, na wala si hatukatai kwamba wanatekeleza sheria. Hata makaburu wa Afrika Kusini sio kwamba walikuwa wanatesa tu wale ovyo ovyo, walikuwa wanatesa kwa mujibu wa sheria.
Naam, naam.
Lakini sisi wote tulisimama kupinga dola ya Afrika nani makaburu. Lakini sio kwamba walikuwa hawatekelezi sheria. Wale walikuwa wanakandamiza Waafrika, wale watu weusi wa kule, wanawatesa, wanawanyonga, walikuwa wanafanya kwa mujibu wa sheria. Lakini sisi tulikuwa tunasema juu ya hilo, kama sisi tuliweza kupinga ukandamizaji uliokuwa unafanywa kwa mujibu wa sheria, kwa nini sasa tunakubaliana na ule utaratibu wa ule ambao walifanya wenzetu sisi tunaofanya hapa nchini kwetu? Kwani hatuoni kama huu ni ukandamizaji? Unamchukua mtu unamweka ndani miaka 10. Huu sio ukandamizaji huu, sio unyama. Yaani unamchukua mtu unamtoa kwenye familia yake unamweka ndani miaka 10, unamshikilia.
Na unakwenda naye mahakamani unasema sina ushahidi. Huu ni kwa mujibu wa sheria, wale wanafanya kwa mujibu wa sheria. Lakini je, sheria hiyo ikoje sasa? Hii ina tofauti gani na ile makaburu? Na kulikuwa kuna umuhimu gani wa sheria katika taifa letu sisi? Yaani hii sheria ililetwa hapa nchini kwetu, tulikuwa tuna umuhimu gani? Kuna tatizo gani? Zile sheria zilizokuwepo zilikuwa zina athari gani? Kwa sababu hakuna kipengele cha sheria ya ugaidi kilicholetwa hapa nchini ambacho lile shtaka lililozungumzwa kwenye sheria ya ugaidi ambalo lilikuwa halina sheria yake hapa nchini, hakuna. Kila kile kipengele cha sheria kilichomo kwenye sheria ya ugaidi, hicho kipengele kina sheria yake hapa nchini, na hatujawahi kusikia kwamba kile kipengele cha sheria iliyokuwepo hapa nchini ni dhaifu. Kwa maana hiyo sasa tunahitaji kuwa na kipengele kingine ambacho kina nguvu zaidi. Hayo malalamiko hayajawahi kuwepo. Hapa palikuwa na tatizo hilo, imeletwa sheria nyingine. Unahitaji sheria kuja kufanya kazi kwenye sheria ambayo tayari ipo, kwa sababu yani tofauti inachoonekana kwenye sheria ya ugaidi na makosa mengine. Ndio maana unaweza kwenda kule gerezani ukakuta kuna mtu anashtakiwa kwa kosa la robbery, yani ametumia bunduki kule gerezani, lakini unakuja kuna mtu mwingine na hiyo kesi inaitwa kwamba ni kesi labda ya kukamatwa na silaha, ni kesi labda ya kujaribu kufanya mauaji, lakini kuna kesi mtu anashtakiwa kwa kesi ya ugaidi, anaambiwa alikamatwa na bunduki. Yaani wote hawa wamekamatwa na bunduki. Huyu mmoja anashtakiwa tu kwa kosa la kukamatwa na silaha, huyu mwingine anashtakiwa kwa kosa la kukamatwa na ugaidi, anaitwa gaidi, na wanatazamwa tofauti hawa watu. Yaani hayo sasa ni maamuzi ya wenyewe tu kwamba huyu awe gaidi, huyu awe amekamatwa na silaha.
Tofauti
Hii hali iko magerezani. Mtu amekamatwa alama anatumiwa kwamba aliua, si ndio? Kwa hivyo anashtakiwa kwa kosa la mauaji. Lakini kuna mtu ametuhumiwa kwamba ameua, huyu anashtakiwa kwa kosa la ugaidi wa kuua. Sasa hiyo confusion, yani kama tulikuwa tuna sheria ambayo inamzungumzia muuaji, kwa nini tulihitaji tena sheria nyingine ya ugaidi kuja kumzungumzia tena muuaji? Kwani mtu akiuawa kwa ugaidi ndio anakufaje, na mtu akiuawa kwa silaha ya kawaida anakufaje? Kwa hivyo ni jambo la kutengeneza ambalo halikuwa hitajio la Tanzania. Kwa hivyo tumeleta jambo ambalo sisi wenyewe kwa awali tulikataa lilipofanyika katika mataifa wenzetu. Afrika Kusini ilikuwa inafanyika, tulikuwa tunawashutumu magaidi nani makaburu kwenye haya ambayo tunafanyana sisi leo hii. Mtu anakamatwa anawekwa ndani, familia inachukuliwa, mtu anawekwa ndani miaka, na sio mtu mmoja, watu mamia ya watu wanakamatwa kwa sheria, na ukiulizwa taifa linanufaika vipi na matukio haya, hakuna faida ambayo taifa linanufaika, isipokuwa labda pengine wale ambao wenye ile agenda ndio wanajua wananufaika vipi, lakini kama taifa hakuna faida yote. Kwa hivyo haya ni matukio ambayo, nikirudi kwenye swali lako, ni kweli kwamba wanafanya kwa mujibu wa sheria, lakini sheria hii tunaona kwamba ina ubinadamu ndani yake, ndio swali hilo. Inalinda haki za watu, inalinda ubinadamu, inalinda heshima ya mtu,
Ubinadamu kwa sheria haki. Lakini bila shaka lengo la kila sheria ingelitakiwa kunapohusika jamii ya binadamu ni kulinda haki na kulinda utu na kulinda ubinadamu wa watu.
binadamu.
Asante. Tuje pengine katika kwa mara hii tuseme, Sheikh Ponda, ukiwa unawakilisha wenzako jamii ya Waislamu nchini Tanzania, itokezee fursa ya kuzungumza moja kwa moja, yani ana kwa ana, uko mbele ya wenye mamlaka, wale ambao wanaweza kusema kwamba hiki kifuteni, hichi kiongezeni, hichi kisogezeni, hichi kikaribisheni katika nchi hivi sasa, ungewaambia kitu gani hasa?
Mimi ningewaambia ni muhimu sana kwa watawala, yani kusikiliza sauti za wananchi. Ni muhimu sana hiyo, yani kujenga tabia ya kusikiliza sauti za wananchi, kwa sababu wakati sheria ya ugaidi ilipoletwa, makundi yote muhimu yalizungumza.
Naam.
Kuna vyuo vikuu walizungumza, wabunge walizungumza, watu wa dini walizungumza, yani haya makundi yote yalizungumza haya, na walitoa hoja za msingi sana. Vyama vya sheria, vyama vya kutetea haki za binadamu. Hakuna kundi lolote muhimu la kijamii ambalo halikuzungumza wakati ilipoletwa sheria ya ugaidi hapa nchini Tanzania, tena bila kujali dini. Wakristo wamesema, viongozi wa dini wa Kristo wamesema juu ya jambo hili, tena wamesema moja kwa moja kwamba hii sheria inalenga dini, na wakikusudia kwamba inalenga dini ya Kiislamu. Kwa hiyo mimi kama ningekutana na viongozi, mimi ningejenga wajenge utamaduni, yani wasikilize wananchi wanasema nini, washughulike na mambo yenye maslahi na nchi.
sio wenye maslahi na tabaka dogo au na maslahi ya watu wengine. Wasikilize wananchi, wajali maslahi ya wananchi, waone wananchi ndio watu wenye haki kubwa hapa nchini, na wao ndio ambao wamewapa ridhaa ya kukaa pale madarakani. Kwa hivyo wana wajibu wa kuwatumikia wananchi, wana wajibu wa kushughulikia wananchi. Sasa hivi ukiangalia mamlaka zetu hazijali, hazionekani kwamba zenyewe zimewekwa pale kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, kwa sababu kwa mfano swala la kupoteza uhai ni jambo kubwa ambalo ukiangalia watawala hawashughuliki. Mimi nashangaa mpaka leo hii nashangaa, sielewi. Yaani kama mtu anaweza kachukuliwa hapa nchini, raia wanatekwa, alafu viongozi hawasemi. Yaani watu wanatekwa, wanauawa kama hivi. Juzi tukauawa mtu hapa, yuko mochwari sasa hivi, familia zimejaa pale. Yaani wenyewe wanaenda kufanya postmortem, yani vyombo vya usalama, polisi wanaenda kuhudhuria postmortem. Yaani ndio nafasi yao. Wale watu wateke, waue, wenyewe kazi yao ni kwenda kwenye maeneo kama hayo. Tuangalie hapa sheria inasema kwamba msizike kwanza, lazima tufanye postmortem. Hivi ndio nafasi hiyo. Yaani kuna vikosi viko mtaani kule vinateka watu. Hiyo sio swala la usalama wa nchi, sio swala la uongozi kwenda kukabiliana na vile vikosi. Hakuna tamko lolote linalozungumzia juu ya jambo hili kwamba kuna vikosi vinateka watu, vikosi ambavyo vinaonekana vinakarakana, vinateka, vinaua, vinawapaki kwenye viroba, alafu vinakwenda kutupa baharini. Vikosi ambavyo vinamiliki silaha, vinamiliki kila kitu, vinaingia mahala vinapotaka kwa raia. Sasa mimi ningekutana na viongozi, mimi ningewaeleza kwamba wana wajibu wa kuwasikiliza wananchi, wasikilize wananchi. Wananchi ndio wao wako pale kwa ajili ya wananchi. Kama itafika mahala hawawezi kuzingatia maslahi ya watu, hawazingatii maisha ya watu, wanajali wao kwamba wako madarakani, kwa sababu mtu ushafika madarakani ndio upo pale. Wakishughulika, wanashughulika na masuala yao ya kisiasa tu, namna gani wataingia madarakani, namna gani watatoka, namna gani uchaguzi utafanyika, namna gani. Haya ndio issue ambazo ni muhimu kwao, lakini uhai wa wananchi, uhai wa usalama wao, raia, mali zao, hivi sio vitu vya wananchi. Mimi ningekutana nao ningewaeleza juu ya jambo hili.
Naam, mtazamaji wetu, kwa hakika tunatathmini mimi na Sheikh Ponda hapa miongo miwili ya sheria ya ugaidi, ya kupambana na ugaidi nchini Tanzania na athari zake ambazo inazo, na tumeanza mazungumzo haya leo hii ya kuzungumzia mkasa mbichi kabisa wa mwenzetu Ali Mohamed Kibano, mkazi wa Tanga huyu, ambaye kwa mujibu wa maelezo ambayo Sheikh Ponda hapa alishushwa juzi kwenye basi la tashrifu akiwa na watu ambao walijitambulisha kwa watu wa usalama wakiwa na silaha, walizunguka basi wakatoka na magari yao wakamchukua, na siku moja baadaye maiti yake inaokotwa mtaani. Bila shaka tutaendelea kuyazungumzia haya, kutathmini sheria hii katika vipindi vinavyokuja, na tunavyosema kwamba tujaribu kuangalia kupata kauli za wakati, kupata maeneo, wakati, watu na mahala ambapo matukio haya yanatokezea. Lengo letu ni moja tu, ni kuonesha kwamba kuna tatizo ambalo linapaswa kuchukuliwa hatua, kwa sababu wanaopotea ni binadamu, wanaopotea ni roho, na kuna watu ambao ni masuul, wana dhamana ya kujibu kwa haya ambayo yanafanyika. Sheikh Ponda, nikushukuru sana kabisa kwa leo. Bila shaka tutakutana katika wiki ijayo kuyazungumzia mengine katika muktadha huu wa kuitathmini sheria hii.
Naam.
Bila shaka nikutakie kheri na pia nikutakie amani na usalama. Inshallah ubakie salama na Mwenyezi Mungu akulinde.
Nashukuru sana, nashukuru sana na nafikiri kama tulivyoahidi kwamba tutakapopata fursa tutaendelea kuzungumza, kwa sababu haya mambo yapo ya zamani, lakini yanayotokea ni mengi na dalili zinaonekana kwamba yataendelea kutokea, na sisi wajibu wetu ni kuyasema, kupaza sauti ili angalau hasa pengine inawezekana sauti zikasikika, labda pengine yakafanyiwa kazi. Hayo ndio matarajio yetu makubwa sana. Nashukuru sana.
Naam, kwa sababu kimya pekee chaua. Kimya ni
Naam, kabisa kabisa.
sehemu ya utesaji, kimya ni sehemu ya kuwadhulumu watu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Naam. Naam, basi mtazamaji wetu, tunakuomba uwe nasi hapa tena wiki ijayo.
Naam.
Endelea kuweka maoni yako na michango yako, ukosoaji wako bila shaka kwa hiki ambacho tunakifanya hapa, tukiamini kwamba kwa pamoja tunasaidia kujenga nyumba moja. Anasema hatuna haja ya kugombea fito. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.